Wanadamu ni waongo, wakuita kwa kanisa, eti mwende muhubiri, kumbe kanisa la shetani. Miujiza wanafanya, wakisema Bwana Bwana, wakiomba na kulia, kumbe hiyo ni elimu. Na ibada ikiisha, uasherati wanafanya, msichana apata mimba kwa Roho Mtakatifu, masikini watoboka, na magari wanunua, na manyumba wanunua, kwa jina la
Yesu akasema, yeye atafutaye kuyaokoa maisha yake atayaangamiza, bali yeye aliye tayari kuyaangamiza kwa ajili yangu atayaokoa. Mwili hauponyi roho, bali roho ina uwezo wa kuponya mwili.
Sitaki niwadanganye. Sasa wamevaa ngozi ya mbuzi. Sasa wamevaa ngozi ya mbuzi. Mambo ya siku hizi ni biashara.
Imetupasa kujipa moyo kwa sababu zile siku tumeingia ni siku mbovu, haswa kwa ndugu ambao wametoka Uislamu wakaingia katika wokovu wa Yesu. There is a challenge which is ahead of us. The challenge is this. Uislamu unaenda kutawala dunia. Mwingine anaweza kuona ametoka Uislamu, na Uislamu katika macho ya mwanadamu umepata nguvu ya kutawala na kuenea kwa nguvu na kwa kasi katika ulimwengu. Akajaribika tena, akaona kana kwamba alikosea njia. Lakini jambo ambalo limetupasa kujua, wakati Uislamu unaenda kutawala dunia ni wakati unabii unatimizwa juu ya roho ya mpinga Kristo kumiliki utawala wa dunia. Na mara nyingi waambia ya kuwa usiende kwa kutazama kwa macho, bali enenda kwa kutazama kwa roho. Maana ukiangalia kwa macho utafuata walio wengi, kwa kuwa hiyo ndiyo demokrasi ya shetani. Lakini ukienda katika roho utatembea na wale wachache, kwa sababu katika uchache hiyo ndiyo demokrasi ya Mungu. Tokea mwanzo Mungu haenendi na wingi, anaenda na uchache. Na tunaenda kufika mahali katika uso wa dunia hii wateule waliookoka wamuitiao Yesu kuwa ni mwokozi wao watafika kiwango cha kuonekana kana kwamba wanashindwa. Lakini haya yote hayana budi kutimizwa ili neno lililotabiriwa na manabii haswa katika kitabu cha Danieli na Ufunuo wa Yohana yapate kukamilishwa. Maandiko yanasema, na huyo mfalme atawadhoofisha watakatifu wake Mungu aliye juu, naye atafanya wakubwa kwa wadogo, matajiri kwa maskini, na watumwa vile vile watiwe chapa katika vipaji vya nyuso zao au katika mikono ya kuume. Na chapa ile ni nambari ya hesabu ya jina la huyo mnyama. Amen. Au jina lake. Maandiko yanasema naye akapewa uwezo.
Kisha nikaona mnyama mwingine mfano wa mwanadamu, naye akapewa uwezo mkubwa
wa kupiga vita watakatifu wa Mungu na kuwashinda.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba katika macho ya mwanadamu itaonekana wateule wakilemewa na kushindwa na roho ya mpinga Kristo, wakati ambapo inainuka sasa kwenda kutawala dunia. Na wakati huo wengi watamwacha Yesu, wengi watamtoroka Bwana Yesu, watasaliti wokovu kwa sababu ya kitu kimoja: maisha upande ule mwingine wa roho ya mpinga Kristo, ya watu ambao hawamchi Mungu kwa Yesu Kristo, yatakuwa mazuri sana na yenye kutamanika. Vita vitakuwa juu ya watakatifu na wateule wake Bwana. Hawa watawindwa usiku na mchana, wapate kuuawa kwa upanga, au watiwe vifungoni, au wachukuliwe mateka. And that is the challenge I'm talking about, ya kuwa sasa watu wote wanaomkimbilia Yesu wajiandae na kujihami. Lakini kipindi kile kile ambacho watakatifu wake Mungu wataonekana kulemewa ni kwa muda ulioamriwa na maandiko, muda mchache. Kisha hapo ndipo dunia yote itakaposhuhudia kufunuliwa kwake mwana wa Mungu. Na kwa hao wachache wamebaki waaminifu kwake, hao sasa ndio watakaotawala na Yesu milele na milele. Dhiki utakuwa umeipata kwa muda mfupi, lakini wakati Yesu anapofunuliwa utafurahi milele na milele, na hakutakuwepo na kukata jasho kwa kibarua, hakutakuweko na kwenda kutafuta vibarua au kuhangaika hapa na pale. Maisha yatarudishwa yale yale ya Edeni. Kazi ni kula na kushangilia na kuabudu kwa jina la Yesu. Lakini ni wachache wanaoonekana kufaulu kuingia katika raha yake Bwana. Jiulize, je, mimi ni miongoni mwa hao wachache? Maana itakuwa ni heri kuliko kuegemea upande wa dunia upate raha ya muda tena ya bandia, hatimaye upate aibu ya milele. Ilikuwa siku ya Jumamosi tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka huu wa 2012, nikiwa Nairobi, siku ya kuamkia Jumapili yake ya tarehe 29, kawa katika njozi ya usiku, nikaletewa box. Lakini hili box lilikuwa na vitu ndani, lakini sikujua kulikuwa ni nini kiko ndani. Lakini box lile, kuna nguvu fulani ilikuja ikapiga lile box likiwa limefungwa vizuri, na milango ya ile boxi ikapasuka. Ile milango inafunika boxi ikawa wazi. Jambo ambalo lilinishangaza kwa ile boxi ni kwamba ndani ya boxi kulitoka uvundo wa harufu ya pombe kali. Kisha niliona watu wamejaribu kuja kuweka gamu nyingine ili waweze kusili milango ya lile boxi, ule uvundo upotee. Wakajaribu kubambanya, but the seal was not like the other one. It was not like the original one. Amen. Wakajaribu kufunga, lakini kisha vile vile ule uvundo uliendelea. Niliendelea kusikia ule uvundo. Wewe unajua uvundo wa pombe, sijui unaweza kuzuilika vipi? Maana hata jamaa akipita na mtungi hapo wa maji, lakini ndani kuwe na mnazi, hata kama umefungwa vizuri ule mnazi, Akipita hivi, akifika pale mbele utasema amebeba mnazi. Kweli urongo? Yaani pombe ina uvundo mwingine, yani wa ajabu sana. Hauwezi kufichika. Na ndiyo maana hata kama mtu amejikaza vipi, lakini amepiga vichupa vyake, akikupitia karibu hivi, hata akikusa, hata kama amejikaza, utajua huyu jamaa amekula vitu. Iko tumboni, lakini utaisikia harufu yake. Basi kwangu usiku ule ilikuwa namna hiyo. What happened? Saa ile ile nilishangaa na nikaamka. Nikauliza Mungu, sasa hii ni kusema nini? Masomo hii ni kali, kuna nini? Bwana akaninenea katika roho, akaniambia, kwa kadri ulivyoona hilo boksi limepigwa na nguvu ya aina fulani likapasuka milango yake, wakati wa roho ya manabii wa uongo kufichika umeisha, na sasa imepasuliwa na Mungu, kwa kuwa muda wao ulioamuriwa katika unabii umekwisha. Na sasa uvundo wa manabii wa uongo utasikika na kila mtu, na kila mtu atapewa uwezo wa kuwatambua na kuwajua hao manabii wa uongo. Lakini watajaribu kufunika funika, lakini bado uvundo utatoka kadhalika vile vile. Haitaweza kusaidia kwa kuwa muda wa kufichwa kwao umeisha.
Mtaa wa Pipeline Embakasi umegeuzwa kuwa kitega uchumi na baadhi ya wachungaji.
Ingie ndani halafu rudisha.
Badala ya kurekebisha tabia za makahaba hawa, wachungaji wameamua kujinufaisha kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Barua Eugene.
Kutana na Esther Mwende mwenye umri wa miaka 26, mkazi wa Kayole na mzaliwa wa Mwala, jimbo la Machakos. Ni mmoja wa wanaotumikia wachungaji badala ya Mola. Yeye hulipwa ili atoe ushuhuda wa uongo mbele ya waumini. Malipo yake ni kati ya shilingi 2,000 na 10,000. Alikutana vipi na mchungaji?
Na mi pastor alinipata ngama Pastor Michael Njoroge wa ministry, Fire Ministry. Mwenye alinipata hapa akaniambia tuende short, mimi sikuwa najua ni pastor. Pia tuenda short, kumaliza kwenda short aliniambia hakuna haja ya kushinda nikipigwa na baridi hapa, kuna kazi angenionyesha. Nikamwambia yenyewe kama kuna kazi angenionyesha ni sawa. Ndio akaanza kunielezea, akaniambia niende kwa kanisa yake niongee mambo ya uongo, niseme nimepinduka mdomo na aweze kunilipa. Ndio alinilipa.
Ulifanyaje mdomo?
Niligeuza mdomo.
Kivipi? Hebu tuonyeshe kwa mfano.
Niligeuza mdomo hivi kutoka asubuhi mpaka jioni, na akanipatia shilingi 2,000. Akanipatia shilingi 2,000. Nikageuza mdomo. Alafu nikakuja nikatoa testimony.
Hapa ndio nakuchukua kila wakati.
Kila wakati huwa ananichukua hapa.
Pastor mwenyewe ama
Pastor mwenyewe alinichukua siku ya kwanza hapa.
Mlijuanaje na yeye?
Tulienda short mara ya kwanza, alikuja kama customer.
Aha.
Sasa vile niona biashara yake haiendi vizuri.
Aha.
Ndio mimi nikaona tu nirudi base nianze tu kutegea tegea hapa nitafutie riziki watoto.
Sikiliza vile maandiko yanasema.
Na hivyo tuliamua kufanya upekuzi kuanzia kanisani ili kuthibitisha madai ya Mwende. Na tulipofika katika kanisa hili la Fire Gospel Ministries lililoko maeneo ya City Cabanas Embakasi, tulimkuta mhubiri Michael Njoroge akifanya kazi yake kama anavyoelewa vyema.
We mama unalia, hebu simama. Huyu tunasherehekea yeye ni kulia analia. Magonjwa. Eh? Mdomo. Hebu toa. Mdomo. Huyu mdomo yake iko kando. Machozi hiyo umelia dada, iwe ya mwisho. Eh? Hii ndio nasema mateso. Mami, unafikiria ni nini imefanyika hadi uko hivi? Eh? Hebu toa hii nini?
Haujui? Huyu nitamsaidia, nimsaidie. Lakini na yeye atubu dhambi. Kuna kanisa ulikuwa unaenda na mliongea maneno ya mchungaji sana wewe. Na mkasema mchungaji amerepu mtu.
Ndio.
Hii ni vita umepigwa na Mungu. Lakini leo nimesema ukitubu mbele za Bwana utasamehewa dhambi zako. Na kabla tumalize ibada hii ya siku ya leo, mdomo wako utakuwa umerudi vizuri katika jina la Yesu. Hebu geuka hapo. Wacha kwanza nikuombee. Father, in the mighty name of Jesus. Wewe mwenyewe Roho anasema ya kwamba uliongea vibaya sana juu ya huyo pastor, na pastor akaona shida sana na kanisa lilibomoka.
Kwa vile ni Waarabu wa Pemba wanaojuana kwa vilemba, mhubiri Njoroge alimvisha kilemba Mwende na kumwombea.
Hiyo mdomo iliongea ikapinduka. Naomba msamaha kwa huyu dada siku ya leo, ukiwa na wakati wa Pasaka.
Siku ya pili inadaiwa kuwa Mwende alitakiwa afike kanisani na kutoa ushuhuda kuwa amepona.
Kwa majina naitwa Esther Mwende. Last Sunday nilikuwa hapa kama mdomo imerudi kando. Sasa nimepona, niko na furaha sana.
Come on. Mnamkumbuka huyu?
Nimeona mkono wa Bwana.
Alikuwa ameongea maneno ya nani?
Ya pastor.
Ya pastor. Mdomo ikaenda wapi?
Niko na furaha kwa leo. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Nimeona mkono wa Bwana. Nimeona miujiza.
Mdomo imerudi vizuri.
Imerudi vizuri kabisa.
Utarudi kuongea maneno ya wachungaji tena?
Sitaongea, nikisikia watu wakiongea nitakuwa nikikimbia kama swara.
Unafunga hiyo mdomo. Kaa chini na upate kubarikiwa.
Kwa nini Mwende ameamua kufichua sakata hii ya kanisani ya utapeli kwa jina la Mungu?
Aliniambia kama nitasimama mbele ya watu nitoe ushuhuda ya uongo, niseme mimi ni mgonjwa mdomo, nimeongea maneno ya pasta na mdomo imegeuka, aniombee alafu watu waone ni ukweli, atanilipa 10,000. Na hiyo siku ni kweli alinilipa 10,000. Ndio nikamuuliza maana naweza nikarudi siku nyingine, Sunday nyingine. Akaniambia nikuje ndio watu waone nimepona, ataweza kunilipa. Vile nilikuja hiyo siku hakunilipa. Siku ya pili kukuja hakunilipa. Sasa nilifanya kama kwa miezi 5 hivi hakuweza kunilipa. Vile nilienda kumdai pesa zangu ikakuwa ni shida. Siku moja ndio kama juzi ndio nilienda kanisani nikienda kudai pesa zangu. Nikaenda kuuliza pastor, kweli vipi ile pesa yangu tuliagana? Umesema umeniwekea na mimi niko na shida, niko na watoto nasomesha na nadaiwa school fees. Pastor aliniambia anijui na akanipiga ngumi. Hata hii meno nasikia inaniuma, hata siwezi nikakula, hata nashindwa hata vile ndafanya, sina pesa hata za kujitibisha. Sasa ndio vile niliendelea nikaanza kupiga nduru. Pastor hata aliita watu wengine hata siwajui, akasema waondoe huyu mwanamke hapa. Ndio hao watu walinishika juu juu wakaanza kunipiga, hata sikujua ni akina nani, wakanitupa kwa barabara.
Na sio Mwende tu bali pia wenzake wanadai kufanyiwa unyama huo, huku kila mmoja akionyesha alama ya majeraha waliopata baada ya kudai ujira wao. Ingawa wamepiga ripoti katika kituo cha polisi cha Embakasi, polisi hawajamkamata mchungaji Njoroge.
Ndipo nimesema ya kwamba
Kwa vile shilingi ni pande mbili, tulitafuta maoni ya mchungaji. Tulienda hadi katika kanisa lake, lakini tulipofika tulipata amejiandaa na polisi kutukamata badala ya kujibu maswali. Polisi walioitwa waligeuka wapiga picha wetu na kuwatishia kwa bastola bila ya kutusikiza.
Haina wasiwasi.
Under instructions kaa hapo. Under instructions kaa hapo.
Wacha kunipiga hizi. Angalia huko. Doesn't matter, lakini nimekwambia kulingana na information ile tumepewa.
Mwende anadai kuwa tangu wajuane na mchungaji huyo Amefaulu kuwapeleka wasichana wengi waliojidai kuwa wagonjwa wakati wa ibada.
Kutoka siku hiyo pasta alinipatia hiyo kazi, nimeleta karibu watu 23. Hata huwa silali usiku mzima nikitafuta ma sex workers, kwa sababu wa bibi za watu hawawezi kubali maneno kama hizo. Na huwezi enda kuanzia mtu mwenye ameolewa maneno kama hizo. Silalangi usiku, naendanga nikizuru kila mahali town. Hata kila mahali wanawake huwa wanasimama wa sex workers, naenda nawaelezea, wakisikia ni pesa, najua nataka pesa yenyewe wanakubali.
Na kufikia sasa juhudi zetu za kuwasiliana na mhubiri Njoroge hazijafua dafu.
Basi nikaenda kanisa Ruiru Jumapili hiyo asubuhi, nikashuhudia mambo hayo mchana wake. Jioni yake ikatangazwa katika taarifa ya kwamba wamejaribu kuungana wahubiri ili wafunike funike yale ambaye yanawapata wahubiri wa mafuta na maji, waongo, waizi, wale matapeli, lakini imeshindikana. Hata amejaribu huyo mhubiri kupiga risasi.
Hapa ni katika kituo cha polisi cha Embakasi, na hili ni gari la Kasisi Michael Njoroge, gari jeusi aina ya Prado, lakini lo, kioo chake cha mbele kimevunjwa na inadaiwa kimevunjwa na risasi. Kasisi mwenyewe anadai kwamba alifyatuliwa risasi alipokuwa akiendesha gari lake hili la ulimbwende.
Sikiliza vile maandiko yanasema.
Michael Njoroge ni kasisi wa kanisa la Fire Gospel Ministries ambaye ilidaiwa huwalipa watu kutoa ushuhuda wa uongo. Kuanzia wakati huo amekuwa akijitetea vikali, akisema si yeye kamwe, si yeye, si yeye wa kufanya umaaluni huo. Mapema wiki hii maaskofu kadhaa walijitokeza kumfunika shuka nyeupe mtumishi mwenzao.
There are advocates to assist us to adduce to see if there is any truth to the allegations that are leveled on the Apostle Michael Njoroge.
Aseme alikuwa anavamiwa akitafuta sympathy, lakini kila mtu akisikia anasema ni uongo. Na polisi walipochunguza wakasema bastola yake mwenyewe ndio alitumia kupiga hapo. Kwa hivyo nikakumbuka na nikadhibitisha kumbe Mungu amesema nami juu ya hilo jambo. Tuna wakati ambao sasa tumepewa wa kuihubiri injili ya kweli ya Bwana. Ila tu nilitangulia kuwaambia zamani zile, nikawaambia injili ya kweli itahubiriwa, lakini kwa muda mchache, kwa sababu ulimwengu hautaweza kuvumilia makali ya upanga wa injili ya kweli. Na hivyo basi kwa ule muda mchache itakapohubiriwa, ulimwengu utainuka kinyume ili ureact dhidi ya injili ya kweli. Na hapo ndipo takapotokea kinachoitwa the Great Tribulation. Hallelujah. Katika kiwango chake cha juu na cha kilele chake, mateso yatakuwa makali na mabaya. Tumwombe Bwana sana kwa bidii, maana siku hazielekei kuwa nzuri, bali zinaelekea kuwa mbaya sana. Na dini zitaungana kati ya zile zinazojiita za Kikristo na zile zingine za Kiislamu na wale wengine, zitaungana kuwa kitu kimoja ili wawe kinyume na watakatifu wa Mungu aliye juu.
Na Jumapili ya leo ikawa ndio mwanzo mkuu wa kuhubiri amani. Baadhi ya viongozi wa Kiislamu wakiwa mstari wa mbele kuyatembelea makanisa kadhaa yaliyoathirika na rabsha hizo, kudhihirisha kuwa taifa hili ni moja na wanaoishi humu ni ndugu na dada bila kuzingatia misingi ya kidini. Wakajumuika na waumini wa makanisa ya PCEA Mwandoni, The Salvation Army Majengo na hata Neno Evangelism Center Tudor. Wito wao ukiwa ni amani, amani na amani peke yake.
We only have one country. We only have Kenya. Hakuwezi kuwa na Kenya mbili. Tuone nchi inataka kuchomwa. How? Because of what? Political leadership. Take it away. Life is much more important than any of these things.
Sisi ni watu wa amani tayari, na ninaomba tu ujumbe huu ufikie kwa wengi, wawache hiyo sarakasi wanayoifanya.
Viongozi hawa pia wameitaka serikali na kitengo husika kuhakikisha waliotenda na kuchangia maovu yaliyokumba mji wa Mombasa kuchukuliwa hatua kali za kisheria.
And we warn our hooligans that this will not be tolerated. We will do what it takes, even if it's going to naming you to the authorities, door by door, we shall come to ensure kwamba hamutuletei hatari katika Kenya yetu.
Kuuawa kwa binadamu si jambo la sawa, lakini serikali ifanye uchunguzi, waliohusika wawashtaki kisheria, sio sheria kuchukuliwa mikononi. Hilo tunapinga.
Huu ulikuwa tu ni mwanzo wa safari ndefu ya kuhubiri amani na kutupilia mbali dhana na tofauti za kidini ambazo wengi wamezihusisha na rabsha zilizokumba mji wa Mombasa na kusababisha kuchomwa kwa baadhi ya makanisa. Lakini viongozi hao mmoja baada ya mwingine katika hotuba zao wameshutumu vikali kauli hizo na kusisitiza kwamba hivi si vita baina ya Waislamu na Wakristo.
Lakini jipe moyo wewe uliye tayari kufa kwa sababu ya ushuhuda wa Yesu. Jipe moyo, ni kwa sababu ukiipenda nafsi yako utaiangamiza, lakini utakapoichukia kwa ajili ya Kristo utaiokoa. Na twende hapo Petro wa kwanza sura ya 2, tusikie maneno kidogo yako pale. Mstari wa 11 unasema hivi: wapenzi, na wasii kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipiganazo na roho. Mwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, ili iwapo wasingizia kuwa watenda mabaya, uyatazamapo matendo yenu mazuri, wamtukuze Mungu siku ya kujiliwa. Haya ni maneno ya mwanafunzi wa Yesu Petro, naye anaonya watu wote walio katika Bwana ili kujiepusha na tamaa za mwili ambazo anasema zinapigana na roho. Na nimewafunza sana na mara nyingi, na imewapasa leo kuwa mumeweza kufikia kiwango cha kuweza kubagua kati ya mwili na roho. Na imekupasa kiwango ambacho umefikia sasa uwe na uwezo wa kiungu ndani yako ambao unaweza kubagua juu ya mahubiri ya kweli na ya uongo. Kwa sababu hii inahitaji postmortem ya kiroho ili kudissect the true gospel and the wrong gospel which all are prevailing in the world today. Injili ya uongo na injili ya manabii wa uongo iko based katika misingi ya mwili.
Three major lies that are destroying the gospel testimony in the world today, and especially in the Western world, in America. And these lies are almost now universally accepted in all parts of evangelicalism, and see what the Bible has to say about them. Now, lie number one is that the gospel goes forth by political power. Now, this one's huge in America. Now, almost every conservative church in America that claims to believe the Bible is sucked into this lie. And this lie is that the gospel can be brought forth in nations through politics. So we have churches that invest millions of dollars and hours upon hours of time in trying to get the right man elected and trying to promote people like Rush Limbaugh and Sean Hannity and these people who are on the radio who do not represent what the Bible says, and they do not represent Christianity. They teach everything contrary to what Jesus preached in the Sermon on the Mount, and yet churches flock to these people as though they're some kind of great leader that are defenders of the gospel. But Jesus, everything Jesus taught almost is universally opposed by men like Rush Limbaugh and Sean Hannity. They're not teaching the gospel that Jesus taught on these radio programs. And yet, millions of Christians are deceived into thinking that following these men will advance the cause of the gospel. Now, Jesus said that his kingdom was not of this world.
But if it was, then his servants would fight. One of the reasons why we Christians don't fight and we don't engage in warfare and bloodshed is because we're from another kingdom that's not of this world. We're representing Jesus Christ's kingdom, which is a kingdom of peace and love and non-resistance, as Jesus taught us in the Sermon on the Mount and in other texts. But today, this lie is being promoted that we should abandon what Jesus did. Now, Jesus never sought political power. In fact, they tried to make Jesus a king, and he rejected that. And Jesus said, I'm not even going to act as a judge between you in these civil matters that people brought to him. So Jesus totally rejected what's being promoted by many churches today. This great lie that the gospel goes forth by politics. Lie number two is the gospel of the sinner's prayer. Now, the sinner's prayer is the most promoted evangelism tool in the face of the earth today. You can watch any TV program practically in America that's of a Christian nature, and they'll promote the sinner's prayer. Now, the Bible says nothing about a sinner's prayer. It's nowhere in the Bible. In fact, Jesus' call was the opposite of just the sinner's prayer. The sinner's prayer says, well, if you just believe these things and you repeat this prayer, then you'll go to heaven. But Jesus said, deny yourself, take up your cross daily, and follow me. It wasn't just some magic phrase to ask Jesus into your heart to assure that your sins will be forgiven, but it was a call to discipleship. You see, the sinner's prayer focuses on a one-time event where somehow by saying a prayer in the books of heaven, there's been your name added in, or some kind of a financial transaction in the record books of heaven. But Jesus' call was not a one-time event. Jesus said, come and follow me. It was a call to separate from this world, to separate from the things of this earth, and to live in a new way, to live a new life under a new set of kingdom ethics and kingdom guidelines. Jesus was our example. And following him is a call to take up your cross, to die to yourself, and to become the servant of all men, to become one who has lost his life. And when you lose your life, you find that you really gain it. And then lie number three is that prosperity and power prove the message. Many people today, you have so many teachers on TBN and on these church channels and all these things, and they're pointing to the fact that they have certain miracles showing up in their services. Maybe it's gold dust or oil in their hands or some kind of a healing that they claim took place. And they claim this as an authentication of their message. But Jesus said many false prophets would come who would show signs and wonders, and if it were possible to deceive even the elect. False prophets have the power to do signs and wonders. The test of a true gospel message is not in some kind of a miracle or some kind of a thing that's taken place. The test is in kingdom fruit. The true gospel always brings forth kingdom fruit.
Bali mambo yapatanayo na Roho, hayo ndiyo yanayotokana na Mungu. Naye Petro anazungumzia maneno yale yale akisema, ninawasihi kama wapitaji, kwa sababu ulimwenguni tuko kwa muda, na tena kama wasafiri, ya kwamba ziepukeni tamaa za mwili zipiganazo na roho, na muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, watu wasiomcha Mungu, watu wasiomjua Mungu. Ushuhuda wa mama nimesema ninautamani, maana amezungumzia kuhusu very important point. Akasema wale watu wasiookoka, wale watu wasiomcha Mungu kupitia kwa Yesu Kristo, si kwamba hawajui habari za Mungu, wanazijua habari za Mungu, lakini ni ya kwamba hawajajua ya kuwa uzima umo ndani ya Yesu Kristo. Na wakati mwingine niliwafunza nikawaambia maneno haya ya kwamba watu wote duniani wanaoabudu Mungu wakisema wanaabudu Mungu, lakini ni kando ya Yesu Kristo, ni kando ya mwanawe Yesu Kristo, then to my understanding I can say they are worshiping a nowhere God. Kwa hivyo wanaabudu jina, lakini ni Mungu asiyekuweko.
Kwa sababu Yesu mwenyewe anasema maneno haya, mtu hawezi kuja kwa Baba ila ni kwa njia yangu mimi. Na ikiwa Yesu mwenyewe anasema maneno haya, basi mwanadamu anayeabudu Mungu kando ya Yesu anaabudu Mungu gani? Ni Mungu asiyekuweko. Kwa sababu huyo Mungu anayestahili kuabudiwa ameweka Yesu pale, akasema yeye na sauti yake ikasikika na Wayahudi pamoja na akina Petro, mpaka Wayahudi wakasemezana wakasema, na nimesikia ngurumo. Umesikia nini wewe? Nimesikia kama kuna kuja mvua, ngurumo. Umesikia? Kumbe saa hiyo wanasema wamesikia ngurumo, ilikuwa ni Mungu amenena. Naye akasema mbele yao wote, huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, nanyi msikizieni yeye. Kwa hivyo Mungu akamweka Yesu pale, yeye akajiondoa na kuonesha ya kwamba hakuna Mungu kando na kwa Yesu Kristo. Hakuna Mungu. Hata tukawa wanadamu tutamchukia Yesu vipi? We need to know, mbinguni uendi usiposimama na ukiri toba kwa jina la Yesu. Na ikizidi, Yesu mwenyewe akawaambia, mimi nimesimama mlangoni na ninamfungulia yeye nitakaye. Sasa wewe utapitia mlango gani? Na huyo Yesu unayekataa ndiye yuko mlangoni. Ndio ufike huko sitting room, kule mzee amekaa, yule wasama aitwaye Jehova, ufike huko mlangoni ni Yesu. Alafu unasema mimi naabudu Mungu gani? Labda utajaribu kupitia kwa roof au kwa ceiling. Na Yesu naye anasema wanaopitia juu ya dari hao ni waizi, majambazi, wakora. Wanajaribu kumwomba Mungu wakisema tunaomba Mungu, lakini wanapanda na juu, hawataki Yesu. Hawataki kupitia mlangoni, wanapitia kwa dari. Yesu anasema wakora, waizi hao. Haleluya! Naye anasema kamateni mweke jehanamu. Hizi ni ibada za mwili, ibada za madhehebu, dini zinazopatikana duniani leo, lakini kando na Yesu Kristo ni ibada za mwili, hazina ushirika na Roho. Mama akasema unapomwamini Yesu sasa unaongozwa na Roho. Kwa nini ametamka vile? Labda hana ufahamu sana, lakini ametamka vile kuonesha picha ya kuwa yeye anayeabudu akisema anamwabudu Mungu, kando na Yesu anaabudu mwili. Na ndiyo maana maneno ya Yesu akawaambia wale Wayahudi katika kitabu cha Marko sura ya 7 anasema hivi, mstari wa kwanza: kisha Mafarisayo na baadhi ya waandishi waliotoka Yerusalemu wakakusanyika mbele yake, wakaona wengine katika na wanafunzi wake wakila vyakula kwa mikono najisi, yaani isiyonawiwa. Kwa maana Mafarisayo na Wayahudi wote wasiponawa mikono mpaka kiwiko hawali, wakishika mapokeo ya wazee wao. Tena wakitoka sokoni wasipotawadha hawali. Na yako mambo mengine walioyapokea kuyashika, kama kuosha vikombe na midumu na vyombo vya shaba. Basi wale Mafarisayo na waandishi wakamuuliza Yesu, mbona wanafunzi wako hawaendi kwa kuyafuata mapokeo ya wazee, bali hula chakula kwa mikono najisi? Yesu akawaambia, Isaya alitabiri vyema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa uniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Kwa sababu ni usafi wa mwili.
nao hauwezi kuokoa roho. Nikawafunza kwa habari ya mwili na roho, nikawaambia roho ana uwezo wa kuokoa mwili, lakini mwili hauna uwezo wa kuokoa roho. Kadhalika maneno ndiyo haya haya. Petro anatuonya ya kwamba tujiepushe kuenenda katika tamaa za miili yetu, maana tamaa za miili yetu zatuongoza gizani. Mafarisayo hawa na Wayahudi walipambana na Yesu kwa the same thing, maana wao walijifunza katika Torati na wakatunga sheria za usafi wa kutawadha, kula lazima uoshe mikono, na huo wakauita ndio utakatifu, jambo ambalo liliwafanya wapambane na Yesu kwa ajili ya mambo yale, kwa sababu waliona wanafunzi wa Yesu wanakula pasipo kunawa mikono. Hii haimaanishi ya kwamba kunawa mikono ni dhambi, lakini inamaanisha usafi wa mwili si utakatifu wa roho. Haya yote Yesu alikuja, yote yakawekwa pembeni, na ni mambo ambayo mwanadamu imempasa kuyahukumu yeye mwenyewe na akayafanye kwa sababu ana nafasi ya hayo, lakini si kwa sababu ni sheria ya Mungu. Haimaanishi kutawadha ni dhambi, lakini kutawadha kwa kweli kutatoka rohoni. Kunawa mikono kwa kweli kutatoka rohoni. Ni kwa sababu hakuna hukumu juu ya kula pasipo kunawa mikono. Haleluya! Kwa nini? Kikuingiacho hakiwezi kukubadilisha, lakini kile kinakutoka katika roho yako ndiyo kinakufanya wewe uwe mtu ovyo, mtu muovu, kwa sababu kinatoka katika kilindi cha moyo wako. Na ndiyo maana siku ya leo hata ukienda chooni na toilet paper, hakuna mtu atakuja kukuhukumu kanisani. Hakuna mtu atashukiwa na roho, wewe hukutawadha, wewe umeenda na toilet paper. Hapana, hakuna. Kwa nini? Roho hana hayo, hayo ni ya mwili na hayamuhusu. Haleluya! Si muhimu, ni yako mwenyewe uyafanye. Ama ushawahi kusikia wewe roho ameshuka hati akaanza kusema Mama Kendi, umeenda chooni na hujatawadha wewe umeenda na toilet paper. Unasikia hiyo? Haiwezekani. Kwa nini? Hayana hukumu ndani yake. Maana hata usipotawadha, hata usipotumia toilet paper, wewe ndiye yatakunukia wewe mwenyewe. Kwani nani? Shida ni yako tu, na sisi tutasema ananuka mavi basi. Hakuna hukumu juu ya hiyo, lakini kuongea tutaongea, tutasema ananuka mavi. Na ndio maana unaona kuna sheria ambayo imezingatiwa na dini ya Sabato, ya siku ya Sabato. Hawataki kuelewa ya kuwa Yesu alikuja kunullify. Maana siku zile za Agano la Kale, siku zile za amri ya Sabato, ilikuwa hauna ruhusa ya kuabudu siku nyingine yoyote ila ni siku iliyoamuriwa na Torati, nayo ni siku ya Sabato. Lakini Yesu alipokuja akawaambia Wayahudi, mimi ndiye Bwana wa Sabato. What does it mean? It means yeye ni Mungu wa siku zote. Kwa hivyo si Sabato peke yake ati uende ukaabudu peke yake, bali sasa mlango na pazia limepasuka ili uabudu siku zote, day and night, every minute, every hour, every day, every month, every year, umwabudu Bwana usiku na mchana. Na kizuizi cha kumwabudu siku moja ndani ya wiki kikavunjwa. Sheria ya kuenda mbele zake siku moja ndani ya wiki nzima ikaondolewa, na mlango ukafunguliwa, na watu wakaambiwa sasa, from Monday to Sunday, From Monday to Monday 24/7. Wewe inama mbele zake, mwite Bwana naye atakuitikia mchana na usiku. Lakini wameshikilia sheria, na ikiwa ni kufuatwa hiyo sheria, basi maandiko yanasema waifuate sheria ya Torati wakaokolewe kwa hiyo. Nao sheria ya Torati inavyosema ni ya kwamba ni hiyo siku ya Sabato peke yake wakamwabudu Mungu, kumaanisha akijaribu kuomba Jumatatu ametenda dhambi. Si kwamba iliondolewa ile sheria ya Sabato, lakini ilifanywa sasa Sabato ni ya kila siku. Kwa hivyo ikafanya nini? Ikaongezwa nguvu, isiwe siku moja peke yake, bali iwe siku zote. Je, hiyo si ni nguvu imeongezwa? Na sasa watu wa kushika, wa kuangalia kasheria kamoja katika amri za Bwana na kuzingatia hako, I'm telling you today, hiyo ndio inaitwa cult. Maana umeshika kipengele kimoja, yale mengine yote umeyahalifu. Maana Mungu haabudiwi kwa system. There is no formula you need to worship the Lord. Only the way you need to know it is the way of the Holy Spirit. Worship Him in the Spirit and in the truth. Amen. Kupitia kwa Yesu Kristo. Umwabudu Bwana katika roho na kweli. Full stop. Na ndio maana nikawaambia katika ujumbe wa agano, nikawaambia dini nyingi, madhehebu mengi mnayoyaona katika uso wa dunia siku ya leo, hata mengineo wasemao wamemwamini Yesu pia, wengi wao hawako ndani ya Yesu. Na mwanzo wa zile dini na yale madhehebu ilikuwa ni tabuu pamoja na mila za wanadamu. Na nikawaambia hakuna mila ya mwanadamu iwayo yote ambayo inatokana na Mungu. Mila zote ni za mapepo. Hata ile yenu unaosema lazima umwagiwe maji ndio uolewe, umeunganishwa na mapepo. Hata ile yenu unayesema baba paka atie maji mdomoni anitemee puu ati ni kuwaswa, mapepo. Maana iko wapi katika maandiko? Naamini baraka moja tu nitakazobarikiwa kwa jina la Yesu. Hata kama uliaswa, sasa unatakaswa kwa neno. Najua mnatakaswa kwa neno, mwanadamu anatakaswa kwa neno. Amen. Maana maandiko yanasema Yesu akawaambia wanafunzi wake, tazama sasa mumekuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Hatutakaswi kwa maji wala kwa kuvaa nguo nzuri. Haleluya. Wala kwa kujipamba, bali tunatakaswa na neno. Na neno likipata nafasi ndani yako litatengeneza nje. Paka ndani kupone, ndio nje nako kupone. Ndio maana ya roho ina uwezo wa kuokoa mwili. Haleluya. Ndani kukipona kutakuambia kupanga vipuli hapa paka huku, hiyo haistahili. Maana ndani utavitoa, utatoa, maana ndani kumepona. Haleluya. Amen. Kukipona ndani kutakwambia yale marasta marefu ya nylon ya dukani hayafai. Baki tu na maumbile yako ya Mungu, na Mungu anapendezwa, maana ndani kumepona, na ndani kunaponya nje. Ndani kukipona, kanisani hautaingia na miniskirt, kwa sababu utaona uko uchi. Haleluya. Lakini kukiwa kugonjwa, utakuja na miniskirt. Hiyo tukiona ndani nje peke yake ina uwezo wa kutufundisha sisi ya kwamba ndani yako kumeoza. Hiyo tu rahisi, haina haja ya mambo mengi, haina haja ya tuseme wewe ni kahaba, hatukuwekelei. Tutakuambia, tutaona ukahaba hata nje, ukahaba unaonekana kwa sababu uko nje huonesha ndani ndivyo kulivyo.
Na ndiyo maana Petro anasema tujiepushe na tamaa za mwili zinazopigana na roho. Ni kwa sababu mwili haupatani na mambo ya rohoni, na tena unachukizwa. Mwili unafanya kushurutishwa na roho, unafanya kulazimishwa kutii roho. Haubembelezwi, unapigwa makonde na kuambiwa mwili utanisikia, pende usipende. Haleluya! Na ukipigwa makonde ndiyo sasa mwili anakubali kutii roho. Tusitafute usafi wa nje, wacha usafi wa nje uwepo, lakini kwa kiasi kilichoamuriwa na Mungu, si kupita kiwango. Maana anything which is beyond level it is monotonous. Amen. Na ikiwa monotonous inakuja kuwa pepo, kwa sababu imepita kiasi. Na mambo yote yametufaa tuyafanye kwa kiasi. Na ndiyo maana mnaona mapepo vile imetawala vikubwa, mpaka waziri wa education, wa elimu, anasema wanafunzi wa kike wavae miniskirt.
Mmeona hata Murang'a wasichana wanagoma masomo kutokana na kusema kwamba skirt zile za uniform ziko mrefu. Mimi nakubaliana nao. Why are you dressing a school girl like a nun? What do you have in mind? God has created her, allow our children. Si unaona? Yeah, nipigieni makofi tena waambie hawa. Yeah. Be modern like Mutula.
He says schools should move with the times.
Kama uko mtoto shuleni na you don't like your uniform, don't break the school or break somebody's leg. Just talk to me and I will change the attitude of the teachers and the parents.
Ni mapepo imetawala, na kinachomtoka yeye ndicho kimemfanya kuwa najisi, afai, kimemfanya aonekane picha ya kuwa ni mtu muovu, maana kimetoka katika kilindi cha moyo wake, ili roho iliyo ndani yake ifanye kazi kuharibu wengi. Na akifuatwafuatwa akaleta mfano wa hizo skati kabisa.
I'm showing you the original skirt, and they are the same size.
And it's straight.
This is what the girls were using.
Are you going to drink? How are you going to drink?
All right? Are you happy?
Yeah, I think they are here.
Then the school, The school, without consulting the girls, even without consulting the teachers, went and changed the skirt.
Yeah, these two.
This is the long one.
Yeah, this is the long one.
The school went and developed this. This is the same size as that. It's for the same girl. They went and changed the skirt. And you will notice that, although I'm not a girl, if you are wearing this and you are from one girl, it will be right down at the toes. So that is what the school did. And this is what now caused the girls to start saying, you are not dressing us well. The girls themselves clandestinely started adjusting. They started now going to their homes or in their rooms and adjusting that skirt to this. All right? You can compare this to the other. You are welcome. They would then adjust this for themselves, being young girls and feeling that they were not smart enough in that, they changed to this. It's shorter by about 3 inches. Now, the trouble is that the moment a girl was caught having adjusted this skirt, she was being forced to buy 5 skirts. Now, once the ministry intervened, And we brought both the school and the pupils together under Article 10, in inclusiveness, public consultation. They settled for this, which is now acceptable both to the girls, to the school administration, and to the parents, and to the student councils. Obviously. Huh? The what? Oh, I don't have a ruler, but we can measure it.
Below the knees.
It is, I can assure you it is about 1 or 2 inches below the knee.
Na ndiyo maana nikawaambia viongozi wanaotawala ni wa mashetani, maana hawatawali kwa mujibu wa kiungu. Kunazo roho zinazowaongoza. Imetupasa tuwe waangalifu sana. Hizo ndizo shule wana wenu, wana wetu watasoma, na sheria ya shule itakuwa inamlazimisha yeye avae miniskirt, atiwe roho mchafu kwa nguvu. Nikawaambia formal education we know. Elimu hii mnaiona ya dunia hii yote ni mpango mmojawapo wa roho ya mpinga Kristo. Na wanasema hivi ati kusoma ni kuleta mwangaza, lakini mimi naona kusoma kwingi kunaleta giza. Na maandiko yakasema hivi katika kitabu cha Zaburi, yakasema heri umbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. Ni simba kweli, lakini likafa, limekufa, halina kazi. Lakini kaumbwa kaliko hai katakuwa na afadhali kuliko simba amekufa. Kadhalika ndivyo ilivyo, maana wanajiita masimba wa elimu lakini wamekufa. Kwa hivyo afadhali wale ambao wanaonekana hawajasoma lakini wanamcha Mungu.
Njoo ufanyiwe maombi,